Our son now Johnson
Sasa ningeomba kwamba kijana wetu Johnson
to be brought here in front.
aletwe hapa katika madhabahu. Sikiliza ni swali hili.
I want you to be very sensitive now here.
Ningeomba kwamba ukuwe mwangalifu hapa mahali.
I want you to be very keen.
Kuwa mwangalifu hapa saa hii.
Praise Jesus.
Haleluya.
Because I'm asking this question now.
Nataka niulize swali hili.
Before this child was born,
Kabla huyu mwana hajazaliwa
or after he has been born, is there any prophecy about servanthood on this person?
ama baada akishazaliwa, Je, kuna unabii wowote juu ya utumishi juu yake kabla hajazaliwa?
Praise Jesus.
Haleluya.
Before he was born, and after maybe he has been born,
Kabla hajazaliwa na tena labda akishazaliwa,
is there a prophecy?
Je, kuna unabii wowote kutoka kwa wazazi ambao ulitolewa juu ya kijana huyu?
It can be from a parent, from any servant, not necessarily even us,
Inaweza kuwa katika hata sisi sio lazima kutoka kwa makuhani, labda kwa wazazi, watu wa ukoo, labda marafiki, kama alishawahi toa unabii
or any other servant apart from us.
ama mtumishi mwingine kama sio sisi.
Praise Jesus.
Kuna unabii wowote ambao ulitolewa juu ya mwana huyu? Wewe unabii bado.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Now we have heard as the church.
Tumeshasikia kama kanisa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
That's why now our son has been brought to us.
Sasa ndio kwa sababu kijana wetu ameletwa kwetu.
Praise Jesus. And us as the church, we are going to pray, telling God,
Hallelujah. Sasa sisi kama kanisa tunaenda kuomba tukiambia Mungu,
every plan you planned for our son Johnson
kila mipango ulipanga juu ya maisha ya Johnson ni lazima itimie.
must be fulfilled. Praise Jesus.
Hallelujah.
Now I want the church just go into prayer for 3 minutes.
Sasa nataka kanisa iingie katika maombi katika dakika 3.
Go into prayer, pray for this son Johnson.
Zama katika maombi kwa sababu ya kijana wetu Johnson.
Let us go before the Lord.
Si tuingie katika maombi Baba, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu ya mtoto huyu Johnson.
Kijana wetu Johnson.
Bwana, ukasema ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwako. Baba, ukasema yeyote ambao umemleta katika hii dunia, Baba, kuna kusudi.
Kwa Yesu tunakupenda
Baba, kuna jambo ambalo Bwana umekusudia kwake.
Mbele zako Bwana Yesu, nenda ukampoke,
Baba, nanena ya kwamba mtoto huyu Johnson unamjua Baba, unamuelewa Baba.
maisha, nenda
Nasema ya kwamba mtoto huyu Baba ulimjua hata kabla haujamuumba, ulimjua hata kama wazazi wake hawajakutana, ulimjua Bwana hata kama hajakuja katika hii dunia.
anapokuwa inaendelea kwenda Yesu Bwana, nenda ukakatakata kila madhabahu kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama
Bwana unamuelewa. Ninajua kuna makusudi. Umetuambia katika kitabu cha Yeremia, ukatuambia uko na mipango mizuri.
mbele zako
Bwana, uko na mipango miema, mipango ya kutubariki, mipango ya kutupeleka viwango vya juu.
Shama kana kwamba
Baba, ukasema ya kwamba Baba kuna mtu ambaye ulimchagua Baba kwa ajili ya Injili.
Unaenda
Baba, ukachagua Musa, Baba, hata ukachagua Samueli, ukachagua Yohana Mbatizaji, ukachagua wakina Timotheo, ukachagua wakina Kalebu, wakina Joshua.
nenda ukamuonekanie, nenda ukamuonekanie, nenda ukamuonekanie
Namuombea Johnson.
jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama
Mungu, unajua makusudi yote ambayo ulinena juu ya maisha yake.
Asante kwa sababu wewe umefanya utakuwa sadaka katika jina la Yesu Kristo.
Baba, mtendeke. Wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu unaweza.
Tunakushukuru
Pokea sifa Baba na utukufu Baba na nguvu na mamlaka Baba kwa ajili yake. Fanikisha Baba maisha yake.
Kumbuka Yesu, ukafanye kazi yako katika jina la Yesu.
Bwana, umeinuliwa. Bwana, umesujudiwa. Ninakushukuru ninakuinua.
Tunakupenda, tunakuinua, jina lako likainuliwe
maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Bwana, tawala katika maisha ya kwa maana wewe ni na hakuna aliye
Inatosha Yesu. Simama pamoja nasi, ukatuelekeze Baba, ukatuongoze Baba, ukatutendee mema Baba, tunapokuwa pamoja naye akakuwe katika madhabahu yake Baba kama mtumishi Baba, itakuwa ni vizuri katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kuinua.
Bwana, tumeomba na tumeamini.
Amen.
Nataka tuombe ombi la mwisho.
I want us to pray this last prayer.
Usikie. Hili ombi tunaomba hivi.
This prayer we are going to pray like this.
Wakati mtu analeta, Mungu analeta mwanadamu katika hii dunia, anakuwa amempangia kazi mbili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kazi ni mbili. Kuna kazi ya Mungu ya roho ambayo ndio kuhubiri Injili, ambayo tunafanya hii.
Hallelujah. Ndio.
Hii ndio kazi kubwa. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Baada ya hii kazi kuna kazi nyingine ya hii dunia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anakupangia, huenda utakuwa rubani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huenda utakuwa mkulima, huenda utakuwa mwalimu.
Ndio.
Hiyo pia ni kazi.
Amina.
Lazima akuwa amekupangia. Ukijipangia mwenyewe utaenda ufanyie walimu, ukimaliza utaanza kuuza mahindi.
Ni ukweli.
Wale watu ambao wamejipangia maisha walienda kusomea kozi wakamaliza miaka 10 mpaka sasa hawajafanya, wamerudi wanafanya vile vitu ambao hawakusomea kwa sababu walikuwa wajuaji.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So nataka tuombe ya kwamba kazi ya Mungu aliyopangia Johnson ya roho, kama alimpangia kuwa shemasi, wache salie hivyo, usiongeze ingine.
Ndio. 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 Amina. Ndio.
Tumeambia madhara ya kuongeza kazi yenye Mungu akukupangia.
Ndio.
Sijui kama umeelewa katika mafundisho ya kwanza. So nataka tuombe kazi ya roho yenye Mungu alipangia Johnson akaitimize. Ya pili, tumuombee tena kazi ya mwili,
Ya mwili.
ndio tusifanye guesswork. Asoka hapa tukampeleka university mechanic, alafu baadaye anakuja anaanza kujenga matofali.
Ndio.
Sijui kama tunaelewa.
Ni ukweli.
Tumsumbue, tumsumbue, anaenda kusomea stima, alafu baadaye anakuja kuuza magazeti na nyanya.
Baadaye ni hatari.
Unaona hivi vitu kama hiyo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Tofauti. Amina.
Sijui kama unaelewa.
Yes.
Pesa yote tuliharibu university kwa sababu ya akili.
Yes.
Hataki mambo ya guesswork. Sitakangi vitu za guesswork. So nataka tuende mbele ya Mungu tumuombee ili Mungu akamilishe kazi mbili zenye aliumbia Johnson.
Ndio.
Twende mbele ya Mungu. Bwana, tunasema ni asante.
Baba, tunashukuru huyu.
Wewe unastahili. Bwana unatosha. Bwana unaweza.
Tunakushukuru mtoto huyu.
Baba, tunamuombea Johnson.
Wewe ulimjua kabla
Baba, katika kazi ya roho. Baba, ukasema wewe ndio umepeana vipawa.
Tunasema kwamba ile kazi ambayo ulimuitia katika rohoni, basi hiyo ndio atakayofanya.
na pili, kazi yoyote ile Bwana ulimwandalia,
Uliwaita.
Na Baba,
kama ni kazi ya
Yes.
kazi
mchungaji,
Baba,
ambayo
kama ni
ukawapanga.
ulimuitia ya kimwili, hiyo ndio atakayofanya.
Baba, kwa sababu ya umitume. Baba, ukawapanga.
kazi ya uskofu Baba, wewe mwenyewe ulimjua Baba, ulitangulia kumjua kabla ya baba yake,
Baba, kwa sababu ya uchungaji. Baba, huyu Johnson kazi ya roho Baba uliyempangia
Nao
kabla ya kanisa,
Baba katika Injili, Baba
unaweka ndani mwake,
ukaweza kuitimiza katika jina kuu,
ukaitimize yote
unao
sisi wenyewe hatujui,
jina la Yesu.
umeweka juu yake
Baba, ukamtende
lakini tunaomba
Baba,
mema.
kwamba Bwana ukaweze kumtembelea
mamlaka unazo
Umeinuliwa Bwana,
katika maisha yake, akaweze
umeweka juu yake,
umesujudiwa.
kujua katika
basi Baba
Pokea sifa na utukufu
maisha yake Bwana akaweze
ukaitunze
Baba, nakuombea
kutambua atakapokuwa akikua,
ulichokiweka ndani mwake,
umfanikie Baba, matunda ya Roho, vipawa vya Roho Baba, silaha za Roho
Bwana ajue kwamba na yeye ni shemasi, ama atakuwa
pokea sifa
Baba zikawe juu yake
kujua kwamba yeye ni mwinjilisti, ama
tunakuinua,
Baba, kazi ya
atakuja
wewe ni
mwili
kujua kwamba
mfalme,
Baba, hilo limpangia
yeye ni
hakuna
Baba, ukapate
mchungaji, ama atakuja
mwingine kama si wewe.
kuitimiza Baba.
kujua kwamba yeye ni nabii.
Unatawala mfalme,
Bwana ukaweze
Tumekataa mambo ya guesswork
unatenda kazi
kutawala roho ya
Baba katika kazi ya Roho
ya maisha yake,
Johnson, ukaweze kukabidhi roho ya Johnson Bwana,
Baba, pamoja na kazi ya mwili yote uliyompangia
ya maisha yake
na katika kazi ya kimwili
Baba, kama vile
katika jina la Yesu.
naye Bwana ukaweze
ulituambia Baba,
Father, we thank you.
kumtangulia na kumwandalia
makusudi yako
Father, we
kwamba
Baba ya Johnson
worship you.
hata Yusufu alikuwa kapenta katika kazi ya kimwili, naye Yohana Baba alikuwa
Baba ukapate kuyatimiza Baba, jina lako likatukuke Baba, jina lako likapate
Bwana,
kuhani aliye mchafu Bwana, naye Yesu Kristo ukaweza kumtayarisha Johnson, naye akaweza kufanya kazi ya kimwili ambayo
kuinuliwa Baba. Tumekubali ya kwamba yote Baba yataenda Baba kulingana na mapenzi yako
maana wewe
utakuwa
Baba.
Bwana
umemwandalia machoni mwake,
Tumekataa mawazo yetu Baba kama
tunaamini kwamba
ambayo familia pia
watumishi,
uko pamoja na yeye.
imetutarajia
tumekataa mawazo ya dunia hii Baba,
Pokea sifa Bwana.
na tunaamini kwamba kile ulichompangia binadamu hawezi jua, na anayejua ni yeye peke yake,
tumekataa mawazo ya marafiki, mawazo ya wazazi, mawazo Baba ya watawala wa hii dunia
Kwa jina la Yesu.
na ukaweza kumfunulia
Baba, kwa huyu mtoto
Worship you.
wakati atakapokuja kuwa mtu mkubwa.
mawazo yasiyoambatana wewe Baba yakapate kushindwa, mtawale Baba, ukapate kumwongoza katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Naomba hayo machache Bwana, nikiwa nimeamini katika jina kuu la Yesu. Amina.
Amen. Sasa mtoto anapewana kwa kuhani. Tupate Yesu makofi na shangwe na vigelegele.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
So tumeshampokea mtoto anaitwa Johnson.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Anaitwa nani?
Johnson.
Johnson.
Na ni mhubiri wa Injili.
Ndio.
Pastor, ulikuwa umeshapeana mtoto ungekuwa umekuja kuweka pagadi. Deacon, kuja kuweka pagadi.
Bwana asifiwe sana. Ni mhubiri wa nini?
Wa Injili.
Mama, ungekuwa umeshapeana mtoto.
Kila mtu alipewa kazi ya roho na kazi ya mwili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama huna kazi ya roho, kama hauna kazi ya roho na hauna kazi ya mwili, uko na shida katika hii dunia.
Catherine, chukua mtoto. Ndio.
Na hiyo kazi ya roho na kazi ya mwili unafaa kuwa umeitambua.
Umeitambua.
So huyu mtoto ambaye anaitwa Johnson ameletwa mbele yetu siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi ninaenda tu because mambo yote tumemaliza kwa neno, tukamaliza tena kwa maombi.
Kwa maombi.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So nataka tukubali ya kwamba huyu mtoto kazi ya injili yenye alipangwa na Mungu lazima itimie.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sijui kama tumeelewana.
Oh yes.
So napenda sasa wazazi wapeane nini sadaka yao ya kukubaliana ya kwamba mipango za Mungu za roho na za mwili kwa ajili ya Johnson zikatimie.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana sana.
Amina.
Mpeane mtumishi Newton. Sana mtumishi Newton, Bwana sana.
Amina.
Ashike hiyo sadaka. Bwana sana.
Amen. Amen.
Wacha tuamini.
Amen.
Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya Johnson.
Asante.
Bwana wenyewe ukasema ya kwamba kabla hujatuumba ulitujua.
Ndio.
Baba, tumekubali kila neno ambalo ulipanga kwa maisha yetu.
Ndio. Ndio Yesu.
Baba, mtoto Johnson ako mbele yetu.
Yes. Ndio Yesu.
Wewe ndio ulimuumba kabla ya kumleta katika dunia, kabla ya kumtumia wazazi wake kumleta, ulikuwa na mpango zake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Baba, hizo mipango za roho za kuhubiri Injili, Baba, dunia mzima, Baba, kuhakikisha kwamba neno lako Baba litafika kila kona, Baba likatimie.
Yes. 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 Ndio. Kwa jina la Yesu.
Baba, najua umemuita Baba kama mtumishi wa kweli.
Ndio. Ndio.
Baba atasimama katika nafasi yako Baba katika hii dunia Baba, kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitaharibika cha Injili akiwa hai.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio Yesu.
Baba, ukamtumie zaidi ya Musa, mtumie zaidi ya Joshua, mtumie zaidi ya Isaya, mtumie zaidi ya Paulo, Baba, mtumie zaidi ya Petro, Baba, mtumie hata zaidi yako ulipokuwa katika hii dunia.
Mtumie. Ndio. Mtumie. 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 Yes. Ndio.
Mambo ambayo haukuyafanya na unataka yafanyike zaidi, Baba, katika hii dunia, Baba, tumia mtoto Johnson.
Yes. Ndio. Ndio.
Baba, muepushe na msukumo za dunia.
Ndio.
Baba, mtenge na uasi wa dunia.
Tenge.
Baba, mulinde katika utakatifu.
Mulinde.
Baba, muhifadhi katika wema.
Muhifadhi.
Mahitaji yake yote ya chakula, mavazi, mahali atalala, Baba, kila kitu chote ambacho atafanya, Baba, tumeweka mikononi mwako.
Yes. Ndio. Yes.
Baba, ukamtumie Baba hata katika kazi ya mwili. Wewe ndio unajua vile ulimpangia.
Ndio.
Baba, tumeomba Baba kama watumishi wako ya kwamba kazi ya mwili uliyompangia Baba ukapata kuikamilisha.
Yes. Yes. Kamilisha.
Hakuna chochote ambacho sio chako Baba kitafaulu katika huyu mtoto.
Hakuna. Ndio. Yes.
Baba, jina lako likatukuzwe.
Na lako.
Baba, jina lako likapate kuinuliwa.
Yes.
Yale ambayo hatujamuombea Yesu ukapate kutenda.
Yes. Ndio.
Yote ambayo tumeomba Baba, mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Ndio. Yes.
Tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Ah.
Mtoto amefurahi. Amen, amen, amen.
Amen. Haya, sasa ni wakati wa kanisa kuleta sadaka ya mtoto waweke kwa mikono ya kuhani ashukuru Mungu.
Amina. Amina.
Amen.
Sadaka yote ya mtoto ambayo ulikuwa nayo leta.
Nimekuambia uko uweke kando. Sasa ndio wakati mngekuwa mmechukua sadaka ya kanisa, wewe na apostle mmeleta hapa. Na unalala mtoto, usilale. Ehe, leteni hiyo katika mikono ya kuhani, naye kuhani ataibariki kisha ataikabidhi kwa mikono ya wazazi.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Mwalimu, kwani mbona uko mbali? Ungekuwa umesongea hapa vitu kama hizi. Hii ni sherehe kubwa sana, ungekuwa uko hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wacha tuombe kwa sababu ya zawadi ya mtoto ambaye imeletwa hapa.
Ndio. Ndio.
Yesu, nasema ni asante kwa hii zawadi.
Asante.
Tunaitakasa katika jina la Yesu. Na Baba, tunaibariki katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Ya kwamba Johnson atakapoitumia baraka zako zitamwandama.
Ndio. Ndio.
Baba ataendelea kufanya kazi yake.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba, utaendelea kumfungulia milango.
Ndio.
Baba, katika kila ambacho atafanya, Baba utaendelea kuongeza.
Ndio. Ndio Yesu.
Baba, hivi ni vichache tu Baba vya kuanza navyo, lakini katika maisha yake utampatia vingi.
Ndio. Yes. Ndio.
Baba, naye kupitia kwake atakuwa mfereji kwa wengine.
Ndio.
Baba, kupitia kwake wengine watafaidika.
Yes. Ndio.
Baba, kupitia kwake majani na masikini, mawayatima watafurahia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, tumebariki hii sadaka.
Ndio Yesu.
Mungu, jina lako likatukuzwe.
Nikatukuza.
Baba, wazazi wake nao wasipungukiwe, wakaendelee kubarikiwa, jina lako likaendelee kuhimidiwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen. Aya, kuhani akiwa tu ameshika hivyo, kuhani akiwa tu ameshika hivyo. Sasa kuhani alifika mahali na akasema sadaka ya kanisa ya kila mtu.
Amina. Amina.
So umelisikia hilo jambo?
Amen.
Ama mimi ndio nilisikia peke yangu?
Yes.
Sasa wewe ni kutoa na kuweka hapa, kukubaliana kwamba mimi na wewe tuko katika hiyo maneno.
Kukubaliana. Amen. Yes. Yeah. Amina.
Sasa ni wewe na wewe na sasa hii maneno unaenda hapa na hii maneno nataka tusilie hapa.
Amina.
Hai, unaenda huku na huku, nataka tusili hii kitu. Haya, uko hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaleta hapa sadaka
Tunaleta hapa
kukubaliana kwamba mipango za Mungu za Johnson zitafanya nini? Zitatimia.
zinatimia.
Sio kama tumeelewana na yale yote ambayo Mungu amefanya kwa huyu mtoto yote yako sawa.
Ndio. Ndio.
Sio kama tumeelewana.
Yes.
Sasa kila mtu mwenye chenye uko nacho ndio chenye unaweka hapa.
Hapa
Sisi huwa hatujawahi weka masharti.
tunasili.
Ni kusili hapa.
Amina. Uyasili kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo sadaka nyingine iko hapa.
Wacha tuombe. Bwana, tunasema ni asante.
Asante.
Baba, tumekubaliana ya kwamba mipango zote la Johnson zitatimia.
Ndio. Yes. Ndio.
Baba, mbingu zitashuhudia, dunia itashuhudia, Baba, nchi kavu itashuhudia na kusema wewe ni Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio, Yesu.
Baba, utukufu utakurudia.
Ndio, Yesu.
Baba, tumekubaliana kupitia kwa sadaka ya kwamba mipango zote Baba ukatekeleze, na kila kitu ambacho kimefanyika mahali hapa, Baba tumekubali, nawe Baba ukatubariki, Baba ukaendelee kutuzidishia katika ufunuo.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Tubariki. Ndio, Yesu.
Baba, tukafanya yale mambo ambayo mitume hawakufanya.
Yes.
Baba, kupitia katika ibada, hata sadaka ambayo wazazi wameleta, Baba tumeipokea kama kanisa, wacha ikatumike Baba kupeleka injili mbele, wacha ikatumike Baba, utukufu wote ukakurudie, wacha ikatumike Baba kuhakikisha ya kwamba neno lako litabaki katika utakatifu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, Yesu. Ndio. Ndio, Yesu. Itumike. Ndio. Yes, Lord.
Baba, kila mmoja ambaye amehusika katika ibada, Baba ukambariki.
Yes. Bariki.
Baba, tunapotoka mahali hapa, midomo zetu Baba zikawe ni za baraka, mikono zetu Baba zikawe ni za baraka, mioyo zetu Baba zikawe ni za baraka.
Yes. Ndio, Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Baba, hata tutakapowachana, wacha wazazi wa huyu mtoto wakabaki na ushuhuda, wacha wakarejea na ushuhuda, waseme kweli Yesu wewe ni mwaminifu, yale ambayo hatujaomba Baba ukakamilishe, yote tumeyakamilisha kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio, Yesu. Aha. Amen and amen.
And may the grace
of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Amen. Pateni.